Dhahiri kilikuwa ni kipigo cha mbwa mwizi kwa msichana huyu. Kisa kikubwa ni kuchelewa kurudi nyumbani.
Ilikuwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka huu. Nilivyoondoka nyumbani tukaenda kusherekea, tulikuwa na baba mkubwa. Sakura kusherekea mambo ya video nini, tulichelewa kurudi nyumbani. Ilikuwa kwenye kama saa 2:30. Ilipokuwa saa 2:30 tulivyorudi nyumbani, baba alituuliza mlikuwa wapi? Tukamweleza wapi tulipokuwa.
Mwili wake kwa sasa umejaa vidonda kila kona na hajawahi kupelekwa hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, na hospitali yake ni nyumbani kwao.
Alinishika akanipiga mikononi, miguuni, mgongoni, aliniumiza. Baada ya hapo baba alijiondokea akaenda huko. Alikuja na vidonge fulani hivi na dawa fulani hivi za kujipaka za maji. Alikuja na dikropa na diclofenac alikuwa nazo.
Kama hiyo haitoshi, msichana mwingine Gati Makori, yeye anadaiwa aliozwa kwa nguvu na baba yake baada ya kushindwa kulipa ng'ombe 20 alizokopeshwa na mzee mmoja, ndipo alipomtoa sadaka mtoto wake wa kike.
Chupa nimefika hapa, baba alikopa ng'ombe kwa mzee mwingine, ng'ombe 20. Sasa zile ng'ombe alizokopa akasema eti hawezi kuzirudisha. Akamwambia yule mzee eti nitakupatia yule mtoto wangu anasoma darasa la 6 kae naye. Nikakataa, nikamwambia eti ngoja kwanza nisome. Akalazimisha kutoka shuleni. Nilipotoka shuleni kaenda kwa huyo mvulana, huyo mzee. Sasa nikakaa nilivyokaa mwenyewe alikuwa mlevi, akanifukuza akaniambia kwamba na nyumbani kwenu mwambie babako hivi aniletee ng'ombe zangu, mimi sikutaki.
Msichana Betha Johannes, yeye aliozwa nyumba tobo.
Mama aliniozesha nikiwa mdogo ili apate mara atunzie wadogo zangu. Eti akaniambia eti nenda na huyo bibi, eti uende umsaidie kazi. Mimi na sikujua, nikaenda naye. Alafu kukua ananiambia eti naanza kusikia eti hivi, unajua amekuoa.
Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania UMATI ndio kinachosaidia wasichana hawa kwa kuwapatia elimu ya afya ya uzazi na mafunzo mengine ya ujasiriamali ili waweze kupeleka ujumbe huo kwa vijana wenzao. Kwa sasa nguvu yao ipo wapi hasa?
Tunakuwa tunao waelimishaji rika, au waelimishaji rika tunakuwa nao, tunawapatia mafunzo, na baada ya mafunzo tunawatumia waelimishaji rika katika kutoa elimu kwa jamii husika, huko wanakotoka waende kufundisha wenzao, waende kuelimisha jamii iondokane na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na kutetea haki za mtoto wa kike.
Vitendo vya ukatili kwa watoto wa kike bado ni shida mkoani Mara. Ama kweli kabla hujachomwa na mwiba hutajua kitu. Emmanuel Amasi, TBC, Musoma Mara.